Nachopata ni chakula tu, labda na kulipa kodi ya nyumba basi.
Na wewe unakumbuka kama kuna mtu labda anakuchukua na akulipi
Inatokea mara nyingi tu.
mara nyingi, mnaachanaje sasa?
Hivyo hivyo.
Unamwacha tu aende? Unahesabu ni hasara au?
Hasara, lakini sasa sio hasara kwa sababu sasa si uko kazini. Unaendelea na kazi, unajipa moyo.
Unajipa moyo. Wewe na wewe unafanya hii kazi tangu lini?
Miaka 3. Miaka 3.
Nini kilikufanya mpaka uende?
Kwa sababu ya watoto.
Kwa sababu
Ya watoto.
ya kulea watoto. Uliona kama hauna msaada au alikutelekeza?
Hapana, mimi sina ndugu kabisa.
Na wewe mbona umebeba mtoto?
Ndiyo, ndio hivyo tu, kwa sababu ya watoto, ndio hivyo, wanaume wanatelekeza. Ndio baba.
Jamani, kuna mtu mwingine anataka kuongea mara moja tumalizie sasa.
Na mimi naomba niongee kwanza, naomba niombe rehema kwa sababu mimi nimesoma mpaka uchungaji miaka 2.
Sogeza hii mdomoni.
Nimesomea mpaka uchungaji miaka 2.
Umesomea? Wewe umesomea uchungaji miaka 2.
Ndiyo nikapata na diploma, lakini narudi tu barabarani. Hii ni kazi niliyofanya mpaka miaka 20. Lakini naenda kwenye wokovu naanguka.
Kazi
Nifanye kazi miaka 20.
hii, kazi
Lakini naokoka narudi ya kujiuza.
ya miaka 20.
Na mimi nimezaa watoto wangu 4 huko, wameenda kwenye kituo cha watoto yatima. Narudi huko kwa viwanja. Maisha ndo haya, nimepakia cheti siku hiyo, kesho nikaenda viwanja. Yaani sina namna, ni madeni. Sasa hivi mpaka nimekuja Jumapili, nimeomba rehema, nikaja Jumapili hapa kanisani kwako. Nikasikia mahubiri, nikaenda nyumbani. Kwenda nyumbani wanaonidai wakanifuata mpaka wakachukua TV, yani madeni wakaamka upya. Ni mikopo na marejesho kila siku nilikwenda viwanja. Na naomba Mungu, naomba rehema, lakini siwezi kufunguliwa. Sina hata wazazi ningeenda kwao. Watoto wangu wenye kituo cha watoto yatima, mimi niko peke yangu tu. Lakini mikopo imeniletea stress zote hizi. Nimeshasali kwa manabii na mitume mpaka nimechoka. Kila nimeshasali kwa manabii wengi, kwa mitume.
Umesali kwa manabii.
Ndio nimeshasali kwa nabii Pendeli miaka 3 na nikatoa kila kitu, nikafilisika, nikaanza mmoja. Hata hii mikopo nimechukua mikopo na kuta nikichukua mkopo nanunua kabati, nanunua hiki, vingine nalipia kodi ya nyumba. Lakini sasa hata natoa vile vitu havitoshi hata gharama ya mikopo, nitaka kutubu siwezi kutoka. Nikiwaza kutubu kesho nadaiwa rejesho. Nimeenda kanisa nililosomea uchungaji la Kristo miaka 2 diploma, nimepokea cheti. Hawanipokea, wanasema mwanamke haruhusiwi kuwa mchungaji. Na cheti wamenipa wao. Nikarudi tena viwanja. Yaani maisha yangu ni ya shida na ndio hivyo, ni mikopo na madeni. Yaani kwanza kwa kifupi, kwa upande wa imani nishakata tamaa. Ndugu yetu kupata imani baada ya kuja kwa nabii hapo siku hiyo, nabii akatupokea na akasema anasaidia hata wanaojiuza.
Basi. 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 Inatosha. Jamani, wewe mbona ufananii? Umevaa hiki kitenge kama mama mchungaji, ni nini?
Nimekuja ibadani ndo maana.
Unasema?
Nimekuja ibadani nikavaa hivi kitenge.
Kwa sababu umekuja ibadani. Na wewe unafanya mambo hayo kwa muda gani?
Ndio. Miaka 17.
Na wewe mama kwa miaka mingapi sasa?
Miaka 3.
3. Kwa hiyo umeanza ukiwa mtu mzima.
Ndio.
Nini kilikuwa?
Nasomesha baba mtoto afu napanga nyumba.
Hebu sogeza hii mdomoni afu ongea kidogo kwa nguvu.
Nasomesha mtoto afu napanga nyumba, kila kitu ni mimi, sina mume, sina nini, sina msaada wowote.
Yaani ulikaa tu ukaamua ngoja niende.
Ndio.
Na wewe ni muda gani unafanya hii?
Kuanzia 2018.
18. Una miaka mingapi sasa hivi?
Na miaka 30.
Kwa toka 18 mpaka leo uko pale.
Ndio.
Na wewe ni muda gani?
Toka 2018. 2018.
18 pia uko pale mpaka leo. Sawa sawa. Jamani, nisiwasumbue sana kwa maswali. Balozi, majina yao unayo?
Ndiyo baba, nitawachukua baada ya hapo.
Yaani kama walivyo, chukua majina yao na yaomba ofisini kwangu mnaniletea.
Ndiyo baba. Sawa baba.
Wewe sasa kila ninapotoa support, maana nitaweka kwa magroup group hivi, kila nikitoa support kama ni milioni 10 unawapa wale ambao wanatakiwa kupewa.
Ndiyo baba. Ndiyo baba. Ndiyo baba.
Kiasi nitakachosema mimi wapewe kila mtu.
Sawa baba. Sawa baba.
Alafu tunaenda wengine, tunaenda wengine, tunapaka tunawamaliza hawa waendelee na biashara zao.
Ndio baba.
Sawa?
Sawa sawa baba.
Mkipata mtaji milioni kadhaa hivi utafanyia nini?
Nitafungua biashara.
Mtafungua biashara?
Mimi nitafungua duka la nguo. Baba, naomba unitamkie, nataka kuolewa niwe na familia yangu.
Unataka kuolewa uwe na familia yako. Kwa hiyo kumbe hata hawa wanatamani kuolewa jamani. Hebu nyanyueni mikono niwabariki. Mungu ninayemtumikia aliyeniita kwa ajili ya mambo magumu hatawaacha. Anajua mateso mlionayo kwenye mtaa. Anajua mtaa unavyowatesa. Anayaona mateso yenu yote. Na leo amewapa kibali kuja mbele yangu. Huyu Mungu huyu huyu ndiye atakayewakomboa kuanzia leo. Huyu huyu Mungu ndiye anawafungua kuanzia sasa. Mateso mliyoyapitia hayatarudi tena maishani. Na hii hali yote itaenda ikiisha kabisa kabisa na kutoweka, na haitarudi tena kwenye maisha yenu. Na mtakuwa watu wa Mungu wazuri kabisa, na mtakuwa ushuhuda kwa ulimwengu. Na tamka ya kuwa mikosi yote, balaa zote zitoweke kwenye maisha yenu, muweze kuwa na maisha mazuri yenye familia. Kwa mtaji nitakaowapa, mtafanya biashara na mtafanikiwa. Imekuwa kwenu. Amen. Mwenyezi Mungu awabariki. Mnaweza kurudi kwenye viti. Kwa kweli hiki kitu kimenigusa. Angeweza kuwa mtoto wangu ndo yuko kule kwenye ile kundi na unamtafuta nyumbani umpate. Sometimes ni vizuri umshukuru Mungu kwa kukuepusha na mambo mengi. Unajua hata wanaoenda hospitali, unaweza kufika hospitalini una shida, lakini ukimuona mtu anayeteseka zaidi pale utagundua wewe huna shida. Yaani wewe uko bora kabisa. Inawezekana wengine mmekaa hapa unaona una shida, lakini ukiangalia watu wanavyoteseka, hii baridi ya Arusha hii mnaijua. Watu wanakaa usiku kucha. Yaani una kila sababu wewe kwenye uliyeketi hapa kumshukuru Mungu, una kila sababu kumshukuru Mungu. Sio kwamba hao wengine wamependa, yani wao kwamba wamependa kuwa hivyo. Hakuna mtu anapenda kuwa namna hiyo. Hakuna mtu anapenda kuwa malaya, hakuna. Unapaswa kumshukuru Mungu. Unapaswa kumshukuru Mungu kwa sababu labda hauko hivyo au watoto wako hawako hivyo. Wangeweza wote kupotelea mtaani na usikae waone tena. Na hata ungekuwa na uwezo vipi, unajaribu kuwaita waite, hawataki. Mungu ameniita kwa ajili ya mambo magumu. Kwa kweli mimi sijali watu wanaonisema waniseme tu, lakini mimi sijali. Nitaendelea kusaidia watu kadri Roho wa Mungu anavyoniongoza kufanya.
Saidia nawaza nikijiweka kwenye nafasi yake huenda sitavumilia mateso alionayo. Yaani niwekwe hata masaa 3 huenda sitavumilia. Kwa hiyo bora kumsaidia atoke hapo. Atoke hapo. Na mimi naahidi nitawasaidia hao wote, watakuja kutoa shuhuda hapa wote. Naamini watatoa shuhuda wote. Balozi, hakikisheni sasa ninyi, unajua ninyi sasa ni walezi sasa wa watu kama hao. Hii huduma Mungu alionipa ni kubwa. Ninyi sasa mnakuwa kama walezi wa watu kama hao. Hata ninapowasaidia fedha kama hivi, lazima mjue wako wapi, wanafanya nini, mwatie moyo, mwatembelee. Sio kumpa hela tu na kumwacha mtu akahangaika mwenyewe huko. Lazima kumtia moyo. Lazima mwatie moyo. Lazima kuwatia moyo. Kujua wanakaa wapi. Hata ikiwezekana utembelee nyumbani kwao, uone hata mazingira wanayoishi, wakuonyeshe mazingira wanayoishi. Hiyo ni jambo zuri. Sisi wengine hatutafika kwao, lakini angalau picha utakayorekodi tutaweza kuona, angalau na sisi kwa picha tutuone wanakoishi na shida wanazopata. Kama wana watoto, huenda tutahitaji kusaidia zaidi ya kile ninachotaka kusaidia sasa. Huwezi kujua. Ukishaanza jambo huwezi kujua kwamba labda litaishia wapi, huenda litaenda mbele zaidi. Na mimi nawaomba tu wale wanangu wote mliokuja hapa, mabinti wale wote mliokuwa mmesimama hapa, maana mimi ni kama baba yenu kiroho sasa. Kwa hiyo nawaomba tu hela mtakayopokea imebarikiwa, ifanyie kitu cha maana. Utatoka kimaisha, utatoka, hautabaki pale pale, lazima utatoka kimaisha, lazima utatoka kimaisha, hautabaki pale pale ukiwa tu mwaminifu. Hebu ona mateso uliyoyapata, na kama umekiri unataka kuyaacha, basi ifanyie kazi kwa moyo, utatoka. Hata Pastor Restituta, hakikisha wale vijana wale, lile group Ngarenaro, wewe sasa ni kama mlezi wao, hakikisha unawalea, kuhakikisha wanasimama imara. Kama nimewapa zile support, je, wanafanya nini? Msiwaache tu wanatawanyika hivi, itakuwa haina maana. Msaada wote usio na malezi hauwezi kusaidia. Msaada wote usio na malezi hauwezi kujua hata umefanya kitu gani. Lakini kukiwa na malezi mazuri, vijana wetu watakuwa wazuri sana, watakuwa faida kwa kanisa, faida kwa nchi. Huu ni ushuhuda mkubwa sana. Hamjui kwamba hapa tunatengeneza wafanyabiashara wazuri sana siku zijazo, ambao vipawa vyao vilikuwa vimeibiwa na shetani kwa kazi za mtaani, kwa kazi za umalaya, lakini baadaye wakishatoka tu hapo wataanza kufanya biashara kubwa. Akikueleza historia yake unakaa chini kwanza, unalia, unashindwa kuelewa, ni kweli umefikaje hapa? Lakini inagharimu mtu mmoja mwenye kusimama kama nilivyo aweze kusema nathubutu kuwasaidia, kwa sababu watu wengi wanaogopa. Mtumishi mmoja wa Mungu, Yesu anamtolea mfano, alikuta mtu amekufa, hajakufa, ameanguka barabarani, ameuchubuka, ameumia. Farisayo. Biblia inasema yule kiongozi wa dini alipomuona akapita pembeni, akaondoka, anawahi ibadani. Mpaka akaja Msamaria mwema ambaye hana hata dini. Yaani kamuona tu hivi, kambeba, kampakia kwenye. Hebu fikiria, ndio maana Yesu anasema makahaba na watoza ushuru watatutangulia mbinguni, watawatangulieni mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu kama hiyo. Kiongozi wa dini anaona, anarusha madongo, huduma ya makahaba sijui watu gani. Lakini angalia, Yesu Kristo anasema Msamaria mwema akapita akamsaidia. Wewe usizingatie kila linaloongelewa la ovyo na kila mtu, ni kwa sababu wameshindwa kufanya ninachokifanya. Ni hivyo tu. Tutafanya hiki kitu, tutasaidia watu, watainuka na watatoka. Kama Mungu ninayemtumikia aishivyo na nilivyo hapa, watatoka, mtatoka kimaisha, mtatoka kimaisha kabisa, mtafaulu na kufanikiwa kabisa katika jina la Yesu Kristo, mtafanikiwa kabisa. Baada ya kusema hayo, kuna dada mmoja ya binti alikuwa hapa, alikuwa anasemaje? Alikuwa anasema, alikuwa